Amechukua, ameweka.
Wa.
Jamani, lingo laya sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Hapo yani Baba Levo hayupo sana kwenye uhalisia wa upendo wa halisia. Yeye ameamua kuvaa jukumu hili kumsaidia kumsemea Diamond au kumtetea Diamond baada ya kutendewa kitu. Kabla hajaimba na Diamond, je, kwa nini nakusema kumtetea Diamond? Diamond ana upendo wa agape. Upendo wa agape ni wa kimungu, hauna ubaguzi. Na nzuri. Na Harmonize ameiga au amerithishwa ile nguvu ya upendo wa agape ambao hauna ubaguzi. Ndio leo Harmonize leo kamsaidia kamchukua yule binti yule mlemavu. Na nimkumbuke niliwahi kusema kipindi cha nyuma kwamba siku zote masikio afanyaje hayazizi kichwa. Na ndivyo ilivyo kwa Harmonize na Diamond. Na juzi Harmonize amesimama akasema, nakushukuru sana Diamond, uliokota dhahabu kwenye mchanga. Umeelewa? Kwa andiko hilo tu lilitosha kwa Watanzania wenye akili pungufu kujua kwamba huyu jamaa ana hekima na ana maarifa. Kwa huyu Harmonize yeye atasonga mbele kwa sababu ya nini? Ya moyo wake wa shukrani kwa kukumbuka mema aliyofanywa nani? Na Diamond. Sasa na Diamond ajifundishe hapa. Kama Harmonize ametoka na alitoka kana mgogoro si milioni 500 si nini kama mnakumbuka, na akasema Harmonize ameuza vitu vingi mbalimbali sana, vitu vingi ameviuza ili alipe deni kama mnakumbuka. Harmonize amemshukuru nani? Diamond. Amekumbuka fadhila, namna alivyomsaidia, alivyomuokota.
Sasa lakini mashabiki wa Harmonize na wa Diamond Platnumz mitandaoni wanajiuliza kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kupostiwa na Harmonize Konde Boy hajaenda kucomment wala kulike ile posti. Ndio kitu ambacho mashabiki wanajiuliza. Ikoje hii Pastor Mashimo?
Sasa achana na mashabiki. Mashabiki wengine tu ni washabiki wengine. Si watu wengine, ni majini, wengine ni mapepo yanapost na comment tu ndani. Wala Harmonize asiangalie hilo jambo, si lazima comment Diamond. Si lazima. Wajibu wangu mimi ni kumwambia naomba unisamehe, ninakushukuru. Apokee asipokee, wewe haikuhusu. Na tunadhihirisha kwamba kitu ambacho umekiandika ni cha kweli, ni yale maneno uliyazungumza, kwa sababu alijishusha kwamba uliniokota. Yaani umeokota dhahabu kwenye mchanga, bila wewe nisingekuwepo hapa. Huyo ni mtu ambaye ana akili mbaya mno.
Sasa, lakini
amejishusha sana. Kwa hiyo wa Diamond sio dhambi, sio lazima comment. Sababu comment pale sio kuonyesha kwamba amefanyaje, kwamba amepokea. Lakini Diamond alipokea kwenye moyo wake.
Kitu ambacho pia kimeshangaza watu ni kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy amemposti Diamond Platnumz wakati huo huo tayari akiwa ameshaachia ngoma yake ya Wapo, ngoma ambayo imebeba vijembe vingi sana mle ndani, na inasemekana kwamba vile vijembe kama vilikuwa vinamlenga hivi Diamond Platnumz Simba. Hii ikoje hii Pastor Mashimo?
Ule wimbo neno Wapo nimeiangalia sana. Kwanza tukumbuke hivi, mimi nawapenda wasanii wote. Wimbo wa Wapo ulikuja kwa lengo hili. Baada ya Diamond kuachia wimbo mmoja unaitwa
Bado Sana.
Chana bado nini? Amechukua, ameweka, dan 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 dan, amechukua, ameweka, ule wimbo unaitwa nini wimbo ule? Jina lake nini?
Wa.
Why? Unajua maana kuna ano kuna Y mwisho kuna H.
Ile ni wa.
Subiri sasa, kuna W, kuna double A, alafu kuna nini, kuna H. Unajua maana yake?
Mimi sifahamu labda.
Neno ile Y
ni jina la Mungu.
Bwana. Kwa hiyo wimbo ule Diamond kaimba gospel ile.
Unajua sio lazima utaje Yesu ndio gospel. Na wimbo wa Diamond pia uliwalenga kina dada wengi. Tanzania kuna mabinti ukiwa approach wanajua nao ni nini?
Wajiona wao ni
Matawi sana. Lakini mwisho wa siku wanakufa, wana watoto, wanakufa kwa ajali, wanaacha kila kitu.
Umeelewa vizuri?
Ule wimbo na mafundisho mazuri sana. Mimi hizo nyimbo nazisikiliza. Umeelewa vizuri? Mtu asikudanganye kwamba mchungaji asikilize nyimbo, mimi nasikiliza.
Hebu tuimbie kidogo waya Diamond Platnumz kwa sababu mashabiki wako pale wakasikia Pastor Mashimo kwamba unaimba nyimbo zote.
Ni huo tu. Ni huo tu.
Amechukua,
Ameweka wa.
Eh bwana.
Umeelewa vizuri? Amechukua akaweka alafu akashukuru. Umeelewa vizuri? Amechukua ameweka
Wa.
Amechukua ameweka
wa.
Mambo ni mazuri.
Na tumeitwa kuwasaidia watu kama kina Wema Sepetu, watu kama kina Amber Rutty, watu kama kina Gigy Money, watu kama kina Zuchu, watu kama kina Diamond. Tumeitwa kwa lengo la wale. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichofanyaje, kilichopotea. Hawa wote ni watoto wa Mungu. Yesu anasema kwamba yani mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hawa viongozi blaza, mimi ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Ili jina bado liko pembeni. Umeelewa? Na ambao kwa sasa najulikana mchungaji wa taifa, Nabii Komando Mashimo. Kwa majina yetu mawili lazima ukae chini ujiulize. Usiniangalie Mashimo tu kwenye mitandao kama walivyonitukana. Usiangalie. Yatafakari hayo majina. Hayo majina ukiyaona ndio yatumia kujiita. Mimi natumia na mnaniita njia hiyo. Angalia na kazi ninazozifanya. Huyu anasema ni mchungaji wa taifa. Kwa nini mchungaji wa taifa?
Nabii wa Bwana.
Nabii wa Bwana kulikoni?
Mchungaji wa mitume na manabii.
Sasa swali moja nikuulize, nabii zangu nyingi natabiria wapi? Wewe mwandishi wa habari. Nabii kama na unabii natabiria wapi? Jibu wewe mwandishi wa habari na watu wasikie.
Labda tuwaachie watazamaji wanaweza kudondosha comment hapo chini.
Naita vyombo vya habari. Mungu akinipa unabii kwa habari ya mtu mmoja mmoja namfuata. Asiponielewa, naita vyombo vya habari, ninatabiri kwamba Mungu amenipa unabii kwa habari ya kiongozi fulani, kwa habari ya fulani, kutamtokea jambo fulani, mwaka fulani, mwezi fulani, majira fulani. Muda mwingine Mungu ananipa tu eneo kwamba eneo fulani, mwaka fulani kuna jambo litatokea. Naenda kwenye wizara ya mambo ya ndani, naandika barua. Bwana, nimepata unabii huu. Mwezi fulani fulani jambo litatokea maeneo fulani. Kama ni nje ya nchi, naandika barua wizara ya mambo ya nje, napeleka dokumenti zangu pale na zipo pale mpaka leo. Kama ni unabii kwa nchi nyingine, naenda napeleka taarifa ubalozini kwao na wizara ya mambo ya nje. Na ndio maana wanasimama natangaza hapo unabii mbele ya vyombo vya habari.
Mimi nikupongeze tu kwa kuwa na moyo wa huruma, moyo wa kusaidia watu, wasanii wa Bongo Movie na wasanii pia wa mziki wa Bongo Flava. Huo ni moyo mmoja ambao ni wa kipekee sana. Sasa kitu ambacho nikupeleke moja kwa moja tukizungumzia ni kwamba siku chache zimepita, kuna mdada ambaye ameonekana kwenye mitandao anaitwa Angela. Ni mdada ambaye kipaji chake kimeonekana, amekuwa akifanya cover za nyimbo za wasanii mbalimbali Nigeria, Tanzania pia. Tumeona Angela kuchukuliwa bwana na Harmonize Konde Boy aka Kibonge kama wanavyomuita sasa hivi. Pastor Mashimo, labda unaweza kuizungumziaje hii kitendo cha Harmonize kumsogeza pale Angela, binti mlemavu yule ambaye?
Mimi niseme kwamba
Kwa kitendo ambacho amekifanya yeye ni kizuri, maana wapo wanaosaidia na wapo wasiosaidia. Kwa mimi nimpongeze tu ndugu yangu Harmonize, aendelee na moyo huu. Lakini mimi na neno na Harmonize.
Konde Boy huyu.
Na neno naye kubwa sana. Sasa hao mameneja wao wanao sisi kwa nini yani hana mpango, yani ukiwapigia simu anajiona sana. Yaani duniani hii Mtanzania mtafuta Diamond. Ukipitia kwa mameneja wao, wasaidizi wake baadhi yao, huwezi kumuona. Lakini kumbe mwenyewe hana hata shida. Kwa hiyo Angela kama angepiga simu kwa wasaidizi wa Harmonize, asingepata nafasi ya kumuona Harmonize.
Lakini kumekuwa kuna comment mbalimbali kwenye mitandao kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy ni kama anajitutumua hivi kuwajaza wasanii pale kwenye lebo yake ya Konde Gang, wakati wale wasanii wengine wa mwanzo bado hawajaonesha dalili kabisa kwamba wamefika sehemu ambayo kidogo inakidhi kwamba inawatambulisha kwamba sasa hivi wako level fulani.
Kuwajaza watu ni moja kuandaa. Hawezi msanii aje leo, msanii aje leo pale, alafu sio kesho kesho afanye kazi. Mimi Nimekuwa mkufunzi wa mapigano. Umeelewa? Wa nini wa mapigano? Mimi nimewahi kuwa msimamizi, mimi ni mkurugenzi wa Mwamba Art Group. Umeelewa? Kwa ajili ya kuinua vipaji vya watu mbalimbali. Sasa hawezi akaja mtu leo tu alafu nimwambie leo njoo Chesi ni. Lazima kwanza nimfanyie interview ya ukaa pale pale. Sio kuya namuingiza, anaenda kumwangalia, je, ana kiwango? Kama ana kiwango lazima nimtengeneze, sababu muziki ni biashara. Filamu ni biashara. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akaja tu leo off kesho ninamuonyesha. Lazima yeye mwenyewe Harmonize anachotaka kwa mfano Diamond. Hata Diamond Harmonize alivyomchukua sio siku hiyo alianza kumpromote. Hamna. Mama Diamond aliwekeza nguvu nyingi kwa ajili ya kufanyaje, ya kuminua nani? Harmonize. Ni kwa sababu aliona kwa Harmonize kuna vitu. Hapa nikiinvest vitu vya msingi atainuka. Na hakuwa na maneno. Pamoja na Diamond kutukanwa, kudhauliwa, lakini huyu Harmonize hakuwahi kujibu wale watu wa Diamond. Sababu alijua ile matusi ni mafuta. Tofauti na Baba Levo. Baba Levo anasimama anasema kwamba yote akimpinga Diamond nami nitamshambulia baada ya kufanywa kitu. Umeelewa vizuri?
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.